Ya, leo nimekuja kukuonesha maendeleo ya bafu letu hili hapa. Maanake kwenye post zetu za kwanza nilikuwa na kuonesha kwenye hatua ya kwanza kabisa ya kufunga mabomba. Sasa tumemaliza na kazi ya tiles tumefanya. Kwa hiyo tunaelekea mwishoni ili kwa ajili ya kufanya test ya maji. Kwa mfano kama hapa unapoingia hapa sisi tumedesign wash basin hii ya double. Na hii tumeitengeneza sisi wenyewe kwa kutumia marble na materials zingine, kwa mfano kama hii drawer hapa. Hii drawer yetu ambayo unaweza ukaweka kitu chochote. Kwa hiyo huku juu tumeweka marble na mixer yetu ya beseni sisi tumeweka ya kunini ya kuchimbia ukutani. Kwa hiyo tumeshafanya installation kwenye hatua ya kwanza, tumeshafanya finishing ya kufunga hii hapa. Kwa hiyo sasa kinachofuata hapa ni hatua ya kutesti maji. Kwa hiyo umeona bafu wash basin yetu imekuwa ya kuvutia sana, ni kubwa, kwa hiyo unaweza kufanya chochote. Kwa hiyo wakati utakapokuja kufanya test ya maji, tutakuonyesha na decoration zote ambazo tutakuja kuziweka mahali hapa ili kuifanya tu bafu yetu iwe ya kuvutia. Kwa hiyo wash basin yetu ndio kama hii unavyoona. Kwa hiyo huku unaweza ukaweka kama taulo kama nini, vyote vinavyohusiana na bafu. Na hapa tumeweka panel. Kwa hiyo wakati tutakapokuja kukuonesha ikiwa wakati wa test ya maji, hapa sisi tutakuwekea kioo kikubwa tu. Kwa hiyo maanake unapoingia kwenye master, na hasa ukiwa na room yako kubwa, lazima uwe na sehemu kubwa ya kunawa, yani unajinafasi bila shida yoyote. Kwa hiyo tutaweka kioo na hapa tutakuwekea taa nzuri ambayo itakuwa inawaka, itaifanya bafu yetu na wash basin yetu kwa ujumla iwe ya kuvutia sana. Na hii ni toilet yetu. Kama unakumbuka mwanzo, wakati tunafanya plumbing nilikuonyesha jinsi pipe zetu tulivyozipitisha na jinsi flush tank yetu ilivyokuwa kabla hatujarudishia udongo na tiles. Kwa hiyo sasa imeshakamilika hapa. Kwa maana kwamba choo tumeshafunga tayari na nini hiyo batani yetu tumeshafunga hapa. Kwa hiyo una place tu hapa chap, maji yanakuwa yanatiririka. Na hapa ni sehemu yetu ya kuoga ya kusimama. Tunasema hii ni tunasema ni enclosure, shower enclosure. Ambayo pia tunaweka kioo hapa ili pawe pa kuvutia. Kwa hiyo ukiingia ukioga maji yasiweze kurowesha huku kwenye sehemu nyingine ya ukuta. Kwa hiyo pointi yetu ya shower si ni hapa. Kwa hiyo hii ndio mashine ya kufanyia adjustment. Kama unataka maji ya baridi unarudisha upande huu wa kulia. Ukitaka maji ya moto peke yake unarudisha huku. Lakini kama unataka maji ya uvuguvugu yasiwe moto au baridi unaleta hapa katikati. Kwa hiyo yanatoka, unachanganya, unaoga kwa jinsi wewe unavyotaka. Na sasa kuna option mbili hapa. Sasa mbele unaona hii ni tunaita telephone shower. Telephone shower hii, kwa hiyo kwenye kuoga unachagua kama unataka kutumia hii au kama unataka kutumia hii shower head. Kwa hiyo hapa mashine yako, kwa mashine yetu iko hapa, kwa hiyo unageuza tu chap, maji yanaweza kutoka kwenye hii hapa ukawa unaoga. Lakini kama hutaki kuogea hii, unarudisha toka kwenye henga yake, then una twist hii hapa, maji yanakuwa yanatokea kwa juu. Kwa hiyo unaoga kwa kujinafasi kabisa, maji yanakuwa na pressure na nini na vitu kama hivyo. Na hii hapa tunasema ni tunaita kama ni soap bar tunasema, lakini ni kwa ajili ya kuwekea tu decoration kama maua au kama dawa shampoo labda za bafuni, yani na vitu kama hivyo. Kuna tumewekea taa hapa, baadaye tutakuwashia ili uone ikiwa inawaka usiku, ikiwa na itakuwa na mwanga mzuri sana wa kuvutia. Na hapa hii ni sehemu yetu ya bathtub. Kwa maana hii bafu yetu si ni kubwa, kwa hiyo tulichofanya ni kwamba kuna sehemu ya kuoga, lakini sio lazima uoge ukiwa umesimama, au pengine unaweza ukaoga ukaamua ukiwa umelala. Kwa hiyo hapa tunaweka sisi bathtub ile ya kulala. Tena ni jacuzzi, sio bathtub in fact. Ni jacuzzi kwa sababu kuna tofauti kati ya jacuzzi na bathtub. Bathtub ni la kawaida, ni kama dishi tu, unajaza maji then unatumbukia unaoga. Lakini tofauti ya jacuzzi ni kwamba yenyewe inatumia umeme, kwa maana kwamba maji yale yanakuwa yanachemka, yanazungushwa na pamba. Kwa hiyo unalijaza lile, unatumbukia ndani. Kwa hiyo kama una uchovu, kama una nini, maji yanakufanya upelezeke, usahau changamoto zote za kutafuta hela. Kwa hiyo sasa eneo hili sisi kama kwenye hii bafu yetu tumechanganya rangi, kwa maana kwamba japokuwa tumeweka bafu nzima rangi nyeupe, lakini hapa kwenye sehemu hii ya mahali ambapo itakaa jacuzzi sisi tumeamua kuweka rangi nyeusi. Kwa hiyo tumewekea taa, kwa hiyo tutakuonesha pia ikiwa inawaka kuifanya bafu yetu hii ya kuvutia sana. Kwa hiyo endelea kutufuatilia na kwenye mitandao yetu ya kijamii bwana. Kama kwenye Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, kwenye YouTube channel yetu tunatumia Justice Pipes Limited. Karibu tujifunze pamoja, kwa sababu sisi ni wa designer wazuri sana wa bafu. Kwa hiyo kama unataka bafu la kisasa, aidha nyumba yako ni mpya au unafanya renovation, Usiache kututafuta bana. Tunatumia na mtandao wetu wa simu tunatumia Airtel 0748 860 044. Ofisi zetu ziko Kimara Korogwe, Dar es Salaam na Kibaha Picha ya Ndege, lakini sisi ukituita Tanzania nzima tunakuja. Asante sana.